Kujenga msikiti ni jambo kubwa sana, kwani fadhila zake ni kubwa, na miongoni mwa watu saba watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni pamoja na mwenye kuimarisha nyumba za Allah. Hayo yameelezwa na Naibu Mufti Sheikh Mahmud Musa Wadi kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi baada ya ufunguzi wa Masjidi Amna Muhammad and Tahama Belshalati huko Kama, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Ni jambo kubwa kujenga msikiti, kwa sababu imamu hapa alituambia wa annal masajida lillahi, na yeye anakariri kutoka kwenye kitabu cha Allah. Sasa unapojenga msikiti umejenga jambo kubwa sana. Fadhila zake kujenga kwako msikiti hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti huo ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa, basi malipo yake utajengewa msikiti mzuri wa magorofa peponi insha Allah. Kwa hivyo hii ni neema, na si yule aliyejenga mtu mmoja tu, kila yule ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine, huyu atapata fadhila hizi. Kwa hivyo ndugu zanguni, kheri kama hii, kama tulivyoshirikiana katika kuifanya hapa, tutie nguvu popote pale tutakaposikia panataka kujengwa msikiti au panajengwa msikiti, kila mmoja wetu aende akatoe kile ambacho anacho yeye mwenyewe binafsi. Mwenye pesa atatumia pesa, mwenye maarifa ya ujuzi atatumia ujuzi, mwenye maarifa ya nguvu basi nguvu zake azitumie kwa ajili hiyo, ili tupate hizi fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziahidi kuwa atawalipa waja wake ambao watakuwa wanajenga misikiti, na si wanaojenga misikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba watu wa namna saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya malipo, na miongoni mwa hao tumeambiwa rajulun qalbuhu muallaq bil masajid, yule ambaye moyo wake, mambo yake, muda wake anautumia kwa ajili ya kuimarisha msikiti, kwa kujenga, kwa kusali sana, kwa kufanya mambo yoyote yanayohusu msikiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa kivuli siku hiyo ambayo itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Rahman. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekijua na uzito wa siku hii. Bila shaka mashekhe wameshatuambia uzito wa siku hii, ikiwa kutakuwa na kivuli hicho itakuwa ni nusra. Tumuombe Allah aturuzuku kivuli hicho siku ya Kiyama.
Naye khatibu wa Masjidi Amna Sheikh Omar amesisitiza juu ya matumizi sahihi ya misikiti katika jamii.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale ambao waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imaratul masajid ni alama min alamatil iman, kuimarisha misikiti ni alama miongoni mwa alama za imani ya mtu. Sawasawa kuimarisha huko maanawia wa hisia, kuimarisha misikiti kwa kujenga majengo kama haya, lakini kuimarisha misikiti kwa kutendea kazi ndani ya hiyo misikiti, ikiwa katika kusafisha au katika kuswalia, kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja mimbabil fadhail. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man bana masjidan, yule ambaye atakayejenga msikiti, kana kabiran, ikawa msikiti huo ni mkubwa au msikiti huo ukawa ni mdogo, bana baitan fil janna, bana Allahu baitan fil janna, Allah atamjengea jumba la kifahari katika pepo.
Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuyaendea haya mambo ya kheri, kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tutumie nyumba kama hizi za Allah kwa lengo la kusoma kitabu chake, kwa lengo vile vile la kufahamishana masala mbalimbali, lakini pia kuyazungumza masala ya kijamii yaliyotuzunguruka, migogoro yetu mbalimbali. Tuandae mbinu mbalimbali za kuweza kuwahurumia mayatima, lakini pia vile vile tuwe na shura katika nyumba kama hizi kuweza kutathmini wajane waliokuweko katika mitaa na kuweza kutatua mambo mbalimbali yanayozunguruka jamii. Misikiti ilitumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sisi tuchukue njia hiyo, kwa sababu Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, ndio kigezo chetu Mtume. Ikiwa Mtume alifanya hivyo na masahaba, basi na sisi tuchukue nafasi hii kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isiwe msikiti kwamba tunaingia kwa kuswali tunatoka tu. Haikuwa hivyo kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Imetimia miaka 19 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya Al Noor. Nadir Mohamed Mahfudh, mkurugenzi mkuu wa Al Noor Charitable Agency for the Needy, akifafanua lengo kuu la taasisi hii.
Al Noor imeanza miaka 19 iliyopita. Lengo hasa la Al Noor Charitable Agency for the Needy ni mshikamano baina ya taasisi Al Noor kusaidia jamii kwa mahitaji mbalimbali kama ujenzi wa misikiti na madrasa, uchimbaji wa visima, ugawaji wa chakula katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine pia, ambayo mashallah tumetoka katika watu 200, 500 mpaka sasa hivi tumefika baina watu, yani familia za kusaidia kutoka 5,000 mpaka 8,900. Hii sio Zanzibar peke yake, lakini Unguja na Pemba. Na alhamdulillah vile vile katika miezi ile ya udhiya ya kuchinja Eid al-Hajj ile pia tumepata mbuzi 500 ambao mbuzi wale tumegawagawa takriban nusu tumepeleka Pemba kutokana na hali ya wenzetu kule, hali zao wao zaidi duni, na hapa halikadhalika tunawapa wale ambao wenye kustahiki zaidi, pamoja na walimu wa madrasa zetu, pamoja na wanafunzi na pamoja na watoto ambao ni mayatima.
Kwa niaba ya wanakijiji wa Koani, Ali Ngome Ali akitoa neno la shukrani kwa Al Noor.
Tunafahamu ya kwamba kazi kubwa inayofanywa na taasisi hii katika kuwanufaisha na kuwafikia wakazi wa maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba kwa kusaidia jamii kufikiwa na huduma ambazo taasisi hii inazisimamia kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kujengwa kwa msikiti huu hatukuwa na msikiti, hali ambayo ilipelekea kufuata msikiti masafa marefu. Hali hii iliwafanya wanakijiji kuunganisha nguvu zao za kujenga msikiti mdogo ambao haukuwa unakidhi katika mahitaji, lakini pia kumalizika kwa msikiti huo. Kadhalika pia leo hii alhamdulillah kujengwa kwa msikiti Amna Muhammad and Al-Shabah and Taha Belshalah kumesaidia kwa kiasi kikubwa kunyamazisha kilio chetu, na alhamdulillah tutaitumia nyumba hii katika njia sahihi kwa kuthamini juhudi na malengo ya mfadhili wetu na wale wote waliosimamia na kufanikisha ujenzi huu.
Masjid Amna Muhammad and Tahama Belshalat umekuwa msikiti wa 35 kujengwa na Al Noor Charitable Agency for the Need, unaochukua takriban waumini 300 kwa wakati mmoja, wenye vyoo 4 na stoo moja.